Habari yako, naitwa Martin Slako au Sambwe Drum. Nikukaribishe kwenye Drum with Sambwe, mahali ambapo tunashare ujuzi mbalimbali kuhusu drum set. Kile ambacho ninacho mimi ninashare na wewe, lakini wewe pia kile ambacho unacho unaweza kushare na mimi kupitia comments. Andika kitu ambacho unahitaji kujifunza au kile ambacho unakijua unahitaji na mimi nikijue pia nije kuwajulisha watu wengine kupitia comments, then mimi nitakipractice alafu nitakuja kukifanya hapa kwenye video zitakazofuata. Kama ndio kwanza unajiunga na mimi, basi tafadhali usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki wengine ili tuwe na watu wengi ambao wanajifunza, na kwa kufanya hivyo utatisha sana. Leo nataka kushare na wewe biti tatu muhimu, biti ambazo ni maarufu sana na zinapigwa sana hapa Tanzania, Afrika Mashariki pamoja na Afrika kwa ujumla. Biti zenyewe ni Zouk, Afropop pamoja na Soka. Biti ya kwanza, Zouk. Naanza kukuchambulia pattern moja moja. Kwenye hi-hat nimepiga pattern hii hapa. Hakikisha sehemu zenye ghost notes unaweka ghost notes na sehemu zenye accents unaweka accents. Kwenye snare nimepiga pattern hii hapa. Kick nimepiga straight moja moja. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Hiyo ilikuwa ni Zouk. Beat namba 2, Afropop. Kwa kuchambulia pattern moja moja, kwenye hi-hat nimepiga eighth notes. On beat zinakuwa ni accents na off beat zinakuwa ni ghost notes. Kwenye snare nimepiga pattern ifuatayo. Kick nimepiga kwenye 1, beat 3 na end ya beat 3. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1. Hiyo ilikuwa ni Afropop. Beat namba 3 na ambayo ni beat ya mwisho kwa siku ya leo ni soka. Kwa kuchambulia pattern moja moja, kwenye hi-hat nimepiga eighth notes kama kwenye beat iliyopita. 1 and 2 and 3 and 4 and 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 1. Snare nimepiga kwenye A ya 1 na end ya beat 2. And up and up and up and up. Kick nimepiga straight moja moja. 2 Hiyo ilikuwa ni biti ya mwisho, soka. Kama ndio kwanza umejiunga na mimi leo, basi usisahau kuambia marafiki kuhusu hili pia. Tafadhali subscribe, share na watu wengine ambao unajua kwamba wanahitaji kujifunza, lakini hivi vitu hawajapata nafasi ya kuviona. Share nao ili nao pia wapate kujifunza kama wewe ulivyojifunza leo hii. Andika kwenye comments kama una swali, maoni. Nahitaji pia kujifunza kutoka kwako. Kama kuna kitu nataka kunifundisha, niambie kwenye comments na mimi nitafanyia kazi. Mpaka hapo sina la ziada. Bye bye.